Mimba ya Chude. Ah, hey, mama yangu. Sasa mama, mimi kwa msaada. Ah, kwa kweli mimi msaada sina. Hivi hapo na simu?
Ndiyo na simu.
Naomba simu yako. Ah, naomba. Yaani hapa ninachotakiwa kufanya mimi msaada kwako ni kumpigia Chude aje hapo. Mtiririshie, mwambie kila kitu. Halo Chude. Uko wapi ndugu yangu? Ah, sasa nisikilize, fanya hivi. Wewe njoo nyumbani kwangu mara moja, njoo sasa hivi. Ah, usipite kokote, wewe njoo moja kwa moja hadi kwangu. Haya kaka. Asante. Sasa Faida, Chude anafika hapa. Mwambie Chude kila kitu, usimfiche chochote. Sawa mama? Umempata vizuri? Eh, yaani atakapofika tu bana muweke wazi. Kama kweli unahakikisha kwamba hiyo mimba ni ya kwake, muweke wazi. Kwa huna mtu mwingine unaweza kumpelekea huo ujauzito. Muweke wazi, mwambie. Sawa? Ah, karibu kaka. Chukua simu. Karibu sana. Pole sana safari.
Habari za mshindi.
Faida alikuja hapa. Kwa hiyo ana mazungumzo anataka kuzungumza na wewe. Okay.
Na kwenye sasa nilikuwa hatuonani tena na mzee, lakini najua sasa we sasa utaonana na mzee, mtamaliza naye ile kazi.
Eh. Ah. Na. Okay. Ah, kuhusu hilo swala haina matatizo, mimi nitamalizana naye.
Ndiyo, nashukuru sana.
Sawa kaka, karibu sana. Mimi nilikuwa nafanya kazi zangu ndani, nilikuwa najaribu kufanya usafi, unajua mboga zangu zinakuwa na matatizo siku hizi.
Sasa usisahau kumuona mzee, sababu tuonani tena naye.
Nitamuona.
Asante.
Wewe ongea na Faida.
Ndiyo.
Niko ndani huko. Mlango umeshabana.
Samahani kidogo Faida, nachukua kwanza kiti hiki. Jambo mzee. Habari za mchana.
Salamu.
Mama hayupo.
Hapana, mama yako hayupo. Mama yako ameenda sokoni.
Sasa mzee, kenye kinanileta hapa ni kusema hivi, kuko ule dada moja aliweza fika hapa haukukuaga wakati nilikuwa mgonjwa, na tulikiafikia mwatua tukawa tunapendana naye. Leo hii ile saa nilitoka hapa kufika pale kwa rafiki yangu Joseph, nikakuta iko pale na ikaonekana ana mimba yako,
Nini? Unasema nini? Ana nini yako?
mimba ya kwangu.
Ya kwako wewe. Na sikufikiria kama jinsi mama yako alinielezea, kumbe ni mambo ya ukweli. Umekwisha pana ujauzito, mimba umepana. Ha, nilikushauria hapo usikuwa unaniletea wale wakaba wako zile pepo, usikuwa unazileta hapa, lakini wewe ulikuwa mtoto usiye sikia vizuri. Unakwenda unaenda niletea hizo pepo. Chude, nakuchukia sana, uko mtoto mchafu sana, nakuchukia sana. Nakuchukia sana. Ondoka. 1 2 3. Hiyo pepo yako nikiona hapa kwa mara nyingine, ujue wazi utaona. Nakuchukia sana. 1 2 3. Nenda. Haupendi kwenda? Tachukua kitu cha kushindikiza sasa hivi. Shenzi sana huyu Chude. Anataka kujilinganisha na mimi. Sasa tunakuwa sawa. Hii parcel ni ya kwako wewe. Utaona. Wewe na wale wote wa pepo zako, ule umbaraka wako nisimuone hapa nyumbani kwangu, nakataa kabisa. Nenda huko utajijua mwenyewe. Nakueleza utajijua mwenyewe.
Chude. Vipi hali mwanangu?
Kuhusu hali, sijajisikia kuwa sawa.
Sasa Chude, mimi kuna kitu nilikuwa nataka niongee na wewe. Unajua mwanangu, jana Faida alifika hapa na akaonyesha matatizo yake. Mwisho wa siku tukafikia hatua ya kulala naye hapa jana. Mimi binafsi sijajua ni kitu gani ambacho kitaendelea baada ya hapo, kwa sababu ametoka kwao amekuja hapa. Wewe umejipanga vipi kuhusu hili swala? Unajua mwanangu, imekuwa tatizo tayari na unatakiwa ujue ni kitu gani cha kufanya.
Kiukweli Joseph, mpaka hivi najisikia kuchanganyikiwa, sababu imetokea ghafla na nilienda onana na wazazi nikawapasha habari vile vile, ila mimi na baba amenikemea, baba amenionyesha mara ngapi nilikuwa nakukataza yule mtoto mwanamke, hukuwa unanisikia, na akanionyesha jinsi hataki kusikia maneno ya yule mtoto mwanamke mkichwa chake. Kwa hiyo wewe ndo rafiki yangu Joseph, kwenye baba haiko huwa unaweza nisaidia, sijui unanisaidia
Kwa kweli ndugu yangu, hilo tayari ni tatizo. Na mimi kama rafiki yako kwa ukweli natakiwa nikusaidie kwa hilo, kwa sababu wanakuambia kwamba rafiki wa ukweli ni yule ambaye anakufaa kwenye shida. Mimi kitu kimoja ambacho ningekuahidi ni kwamba mimi nakubali, nimekubali kabisa tuishi wote hapa
kweli Joseph.
kabisa, kwa moyo mkunjufu, kwa moyo ambao uko safi, nimekubali tuishi na Faida hapa.
Nashukuru sana.
Usijali ndugu yangu, unajua yote ni matatizo na tunatakiwa kusaidiana sisi kama marafiki.
Ndiyo.
Sawa kaka? Ningekuomba sasa usiwe mtu mwenye mawazo mawazo sana, usiwe unafikiria sana.
Sababu kenye kilikuwa kinanitatiza zaidi na kenye kilikuwa kinanisumbua ni ile nilikuwa najiuliza tutaishi wapi mimi na Faida, lakini acha nikushukuru mara pili kwa jinsi umeweza kunionyesha jinsi tutaishi pamoja.
Usijali kaka, usijali.
Asante,
Yote ni maisha na matatizo ni sehemu ya binadamu.
nashukuru sana.
Sawa kaka?
Ndiyo,
Kile kidogo tutakachokuwa tunakipata tunachangia wote.
tunakula pamoja.
Ah, kaka, unajua niko na wai. Kikindeta ni juste tu kuambia habari kama Faida nilimuona.
Ulimwona Faida? Kweli?
Nilimuona na iko Kasenga
Kasenga mwavini gani?
Kasavubu.
Savubu namba ya nyumba.
Anamba ndio sijui lakini
Ngambo ya juu wala ya chini?
ngambo ya juu.
Nashukuru sana.
Sasa kaka mimi iko tu sani iko en bonne santé.
Wewe ulisema iko mzima. Dadangu nashukuru sana.
Sasa.
Asante sana.
Sasa mimi naenda.
Karibu tena.
Asante.
Okay. Hodi. Hodi hapa. Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante. Jambo.
Jambo sana. Karibu.
Asante sana. Sawa, merci sana, nashukuru. Sikufuata mengi hapa zaidi. Ila kama nilifika hapa, cha kwanza nikiuliza kama dadangu iko hapa.
Ndio.
Wasema iko.
Iko ndio.
Sawa, merci. Nilitaka tu kukwambia hivi. Kama nilifika hapa, sikukuja hapa kutafuta vitu viwili vitatu. Ningekuya mapema ningebeba dadangu.
Lakini kwa kisi dada yangu shaikala naye siku kama mbili hivi. Na kia kamata mbuzi ya madharau.
Mbuzi ya madharau.
Ndio. Ndio ilinileta hapa. Na kia kamata mbuzi ya madharau nipatie mbuzi, alafu mimi naenda.
Mimi hapa niliweza dharau na
Kwa hivyo anajua kama unizaraulisha familia yetu.
mimi hapa
Ya, familia wewe unaizaraulisha sana tu bila kujua. Mbona mimi s'il vous plaît, siyataka maneno mingi. Wewe nakwambia unipatie mbuzi ya madharau alafu mimi nini?
Mimi nikadharau nani? Nilifika kwenu nyinyi ndio mlinidharau. Inageuka mimi ndio nikawadharau. Ndio unakuja kunomba mimi mbuzi ya madharau? Hapana. Siwezi kudharau mtu. Sababu najua mtu ni watu.
Sawa, merci, nakia kamata mbuzi tu nipatie mbuzi alafu niende.
Basi kwa maisha yenye naishi nayo hapa. Mbuzi naweza toa mbuzi wapi?
Yaani inamaanisha hautonipa mbuzi niende nayo?
Mwenye kuwa na mbuzi kabisa mchana mchana peupe. Niko natafuna muhindi wa mbichi. Ndo unakuja unombe mbuzi.
Nauliza hivi, maanake hautonipa mbuzi?
Basi ningekuwa na mbuzi ningekupa mbuzi. Lakini saa hizi sina mbuzi.
Ndugu yangu sasa nikwambie, unakatala katoka tu hautonipa mbuzi. Sasa mie nakuacha na narudia. Lakini vile utaona nyuma we peke utakuwa gara.
Bofu, ningekuwa na mbuzi ningekupa, lakini sina mbuzi.
Ah, merci.
Nikiwa na mbuzi ndakuletea mbuzi, wala ndakuita ukamate mbuzi.
Ninakuangalia hii.
Hatari. Hatari.
I'm holding on your rope, got me 10 feet off the ground. And I'm hearing what you say, but I just can't make you sound. You tell me that you need me, then you go and cut me down. But wait, you tell me that you're sorry, didn't think I'd turn around. You say that it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late. Take another chance, take a fall, take a shot. I need you like a heart needs a beat. Yeah. I loved you with the fire red, now it's turning blue. And you say sorry like the angel heaven let me think was you. But I'm afraid it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late.
Nzuri Faida, habari sasa.
Basi.
Uko sawa?
Uko sawa.
Sasa. Ila sasa Faida, kila ukicha niko naona ujauzito unasogea mbele, ila sasa sijajua mtoto akizaliwa ataishi maisha gani. Naona maisha yenye tuko tunaishi hapa ni maisha moja mazito, hapa kazi sina, lakini sijui ngambo yako unafikiria
Ushazoea maisha, utafanya nini? Utaiba.
hapa tungali tunaishi wawili, tukipata watatu Faida itakuwa je? Kwa hiyo Jua hili lenye nakuonyesha linaweza kuwa litakutesa, lakini usiteswe moyo zaidi. Hapa tuko watatu, kuko mimi, wewe mke wangu hapa na rafiki yetu Joseph. Mimi nilikuwa naona ndatoka hapa, Mungu akisaidia kesho ndenda Bukavu, sababu pale Bukavu niko na rafiki yangu, na humu ndani unajua tuko na dala hii, sababu yenee sita ilipe gari agence kwenda Bukavu, nikuonana tena na Joseph jioni aniongezee yenee dala 6, ndio nitoke hapa kwetu Uvira niende Bukavu. Nikifika pale Bukavu, najua ule mwenye kuwa Goma ndampigia kisi nimesha kuwa Bukavu, atanifanyizia nguvu niweze kufika Goma, sababu najua nikifika Goma ni rafiki yangu wa karibu sana. Saa zingine anaweza nipangia jinsi tunaweza endelea kuishi
Ndio basi.
tu,
Unajua kama unafanya nichekesha. Humu ndani tunaishi wangapi? Na nani ndio mume wangu humu ndani? Kisha ufunge safari uende, unajua maisha yetu hapa nitakula nini? Na nikizaa itakuwaje?
si ndio maana
Nisikilize, hapa hautoki mtu. Kama ni kwenda mpaka umetaka kunitoroka, sasa ujue mimi ni fair. Kama ni kwenda tunaenda sie wote, mguu wako mguu wangu.
Sijasema kukutoroka Faida.
Na kama ni kubakia, tunabakia hapa.
Faida, sijasema kukutoroka.
Nakwambia hivi, kaa ujifikirie vizuri.
Started off in the streets, we would take collection from the fiends. People dying all around me, so I gave you my testimony. We were down from the beginning, when the world wasn't listening. Now that I got your attention, let us in the benediction. Gathered here today, paying our respects to being broke. Hope he's in a better place. 'Cause life out here ain't sweet, oh no. I would close my eyes to sleep, but didn't dream no more. So I had to make a way for my home, you know. Now I'm in the place where I ain't gotta scheme no more. The good life, I'm done with the hood life. I did what I could, didn't always do what I should, and I was misunderstood. So many nights I tried to hide how I felt, I would cry inside. And I ran through the streets till my feet got tired. 'Cause I ain't wanna have my shoes on the power line. But I made it, and it made me. I know I did wrong, I pray to God he forgave me. 'Cause I made it, and it didn't kill me. So it made me strong, I pray to God that you feel me, you feel me. Started off in the streets, we would take collection from the fiends. People dying all around me, so I gave you my testimony. We were down from the beginning, when the world wasn't listening. Now that I got your attention, let us in the benediction. Who art in heaven, I pray you free me from my demons and keep me level. I know you kept me out of prison where I was heading. When I heard somebody kill my brother, 187, I hope he made it to your presence. For me, he was a blessing. At least I know he's resting, and he ain't out here stressing, trying to get to the good life and out of this hood life.
Pia hizi sio watu, ni kusaidiana.
I put in that crack pipe, for that crack pipe. So mama can sleep night. I know it's been hard on her. I was ripping through the streets, it was hard for her. Now I'm up in hotels on the ocean shore. When I was sleeping on the floor, the corner store. But I made it, and I made me. I know I did wrong, I prayed to God he would save me.
Usitike ningi sabuni.
'Cause I made it, it didn't kill me. So it made me strong, I pray to God that you feel me. Feel me, yeah, yeah. Started off in the streets,
Uliaga wapi?
Mimi
Watu mnajuaga poa sana.
yaani uji mpaka unatoa joto. Unajisi kama kuna kajoto fulani kanatoka kananitoka. Ndio ndimu kweli.
Ah, unafurahi.
Sana.
Na kila siku nakupigia uji.
Usiniambie.
We?
Napendaga sana vitu. Unajua uji katika afya ya binadamu inaongeza nguvu. Unaweza kama vile unachoka sana ukitumia uji, ukiweka ndani ndimu, ndimu chungu hii inaleta nguvu sana.
Mm. Lakini sijazoea kunywa uji. Nazoea chai tu.
Ila jitahidi wanakunywa uji.
Ah, nishazoea kabisa.
Ndio nasema.
Eh. Ange sikuvuzi.
Niko makini.
Ah. Chude mwenyewe anakaa.
Najua misho tena. Kila atakuja tu.
Uji utapoa.
Atakuta bado ni moto. Hautakuwa sasa hivi.
Mm.
Matatizo ya uji. Ah.
Karibu.
Chude.
Habari za kushinda?
Safi mwanangu.
Safi.
Karibu na bwana.
Salama.
Pole ya safari.
Hai.
Mm.
Umeshinda jene?
Aha, niko sawa.
Asante. Na sisi tunaona mchana unasonga.
Tuko kuongelea sasa hivi tu.
Yaani ya dakika zijapita. Tunakuzungumzia.
Kweli? Jose.
Naam.
Hapa nimemletea mpenzi wangu vya mtoto hapa.
Ah.
Eh?
Ya mwaka.
Hii hapa kwa Jose.
Maandalizi kwa kijacho.
Mm.
Unajua hii nimenunua ngapi?
Mimi sijui basi nitajuaje. Na umevifunga, yaani mmoja wao sianguki.
Hii hapa. Si ningefanyaje mpenzi wako? Kungeamka moja anapoteza sana.
Ah. Ni sawa.
Hii hapa. Ya ndani yake hii.
Hiyo sawa.
Leo wanaweka katika masuala ya kuchagua mavazi ya watoto.
Lakini sasa nikuulize kwanza.
Kiboko.
Hivi ingelikuwa wewe, hii ungenunua ngapi?
Mm. Ah?
Unajua hapa kwetu ni ukosefu tu wa pesa, lakini vazi zingali na bei ya sawa. Hapa nimenunua ni 100.
Hii 100.
100?
Ah.
100 safra.
Alafu zile nimefula jana ni ngapi?
Zile za jana.
Ah.
Zote nakupa taarifa yake. Hiyo hapo 200.
Hivi, poa, asante. Unakosa kitu hiki? Shuka mtoto. Ndio maana yake.
Sasa
Eh.
Naam.
na utasaidiana hiyo shuka. Shuka mwanangu.
Sijali bana, sijali.
Hakujawa shuka.
Hiyo ni ahadi yangu.
Asante.
Mpe sasa uji wake na.
Tude. Ah?
Mpe uji wake.
Ah, uji uji. Okay.
Mzee? Mzee? Papa? Mbona unaona kimya sana hivyo na unawazawaza sijui unawaza kazi ni?
Unajua mwanaume wakati anapumzika anakusanyaga mawazo. Hapo niko na mawazo mengi juu ya maisha, niko na mawazo mengi juu yenu nyinyi mbili, si tu wewe sasa ndio unakuwa kwangu. Me sijui nifanye nini, lakini nazidi kumwomba Mungu tuwe pamoja tu.
Bo, papa unajua kama pour le moment mawazo ya mingi nayo ni mbaya sana. Paske ukiangalia bien batajiri banakufa ndo na attention. Or ukianza waza na wewe mingi utarisikia unatuacha makati unawaza juu yetu. Unajua na ukishakufa havina maana.
Ba Faida nafurahi vile wakutumika kabisa. Juu manake sina amani. Faida kuliko atesekana sana. Dadako kule tawani. Nilikuwa penda tu ba Faida unisaidie. Umrudishe Faida tena ukiishi humu ndani. Juu kule akikufa hatutafaidika hata kitu hata kimoja.
Na ni kweli papa. Gisi mama anatoka kuongea hapa, hata na mimi nilikuwa naviwaza niwatie chini gisi muko wazazi yangu niwaambie. Paske na mie najisikia kama sina raha hivi, najisikia upweke nyumba yote hivi. Nilikuwa kama hamuko nacheza na dada yangu ndani, mimi nakia jiretrouver pour le moment nikafa kama hamuko mie peke tu mpweke na nzidi hata kuangalia sinema mimi nashindwa kuangalia mie peke. En tout cas papa, ungeangalia tu gisi utafaa pour que Faida ajiretrouve tu comme ndani, tuishi naye kama kawaida parce que ni mtoto wetu. Malgré kalikosea gisi unasema alikuzaraulisha, mais tuko tu sanse kufanya hivyo parce que ile ni damu yetu.
Nasema nikwambie. Na nasikia maneno yote mama yako yaliyosema. Na maneno yote ulisema wewe nayasikia yako hapa. Wahenga walikata hadithi hivi. Lisemwalo lipo na kama halipo lipo njiani linakuja. Sikia nikwambie mtoto. Nilishakwambia kama lisemwalo lipo na kama halipo liko njiani linakuja. Mimi Faida ni mtoto wangu. Kwa kweli niko nampenda Faida sana, na mko watoto wawili tu, tuko kama vile washimo. Lakini kitendo alichonitendea mie Faida, kwa kuona mimi maisha yake kwanza, maisha yake mimi ndio niko nayo, ametoroka na mwanaume mwenye sikupenda na kabila yenye ile hatutaki sisi. Roho yangu iliniuma sana. Mimi Faida sitamsamehe hata mara moja, katu katu, nakataa, atajijua yeye na Mungu wake, na baki tu na kijana wangu.
Lakini wa Faida.
Kimya! Na iwe mwanzo na iwe mwisho. Haunijui, ninaweza kubomoa ukapata habari yako.
Mama, leo sana papa yuko makali sana lakini Faida ni dada yangu mie, na sitoweza kabisa kuvumilia Faida ahangaike kule. Omwe mimi namlomba papa franga za kwenda kwa masomo, naenda kupatia dada yangu na mimi najiandaa kwenda aenda basi.
Ndio baba hivyo.
Karibu.
Nini?
Mimi najisikia vibaya.
Wapi kuna
Tumbo linanisumbua.
sasa chakula bado hujaandaa?
Huko nimekusahau kula kuficha. Na humu ndani sitosha hata maji ya kunywa.
Na nimetoka kazini, nimemwacha Joseph pale, nikawia kwanza nikupe chakula, nimalize kula kisha ndio nirudie kazini.
Sawa.
Yaani kujisikia hata kwa gani? Jikaze, jikaze, jikaze mkate.
Nilikuwa nahitaji maji ya kunywa.
Maji. Humu ndani tuko na maji.
Hamna.
Basi nenda kwanza.
Sawa.
Judy. Mama. Oh, Judy. No. Yo, mama. Mama.
Bana Chude. Chude, Faida.
Nakwaje sasa?
Bana kaka eh. Mama ya.
Eh?
Njoo njoo njoo.
Nini?
Njoo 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 mwanangu.
Mama.
No, subiri subiri subiri. Subiri subiri.
Chude. Chude. Faida.
Mwanangu, inakuwaje sasa?
Si damu hii.
Faida? Faida.
Chude. Astro. Mimi sielewi hii damu inafuata nini ndani?
Mwanangu, mimi sijui kabisa. Yaani hata sina hata idea. Mwanangu, sijui kama wameua, hasa sijui kama ni mafia vile. Bana.
Karibu Chude.
Chude.
Unajua tunashindwa kuelewa, tujui ni nini, ni kitu gani kinaendelea.
Basi nakuaje eh?
Kiukweli yote ni Faida.
Eh?
Faida mke wangu. Tangu ile saa nilikuacha pale kazini, nikawahi hapa nyumbani. Nilikuwa najua nikifika hapa nipate chakula cha mchana. Lakini sasa kufika hapa, unajua alikuwa na ujauzito.
Vizuri, inaeleweka.
Na ile ujauzito ndio yenye imeweza fanya damu yote inamwagika hapa.
Mama yangu
Na hivi nilimnyanyua mimi mwenyewe, nikamnyangua, nikamfikisha hadi hospitali.
Chude.
Na imeshakuwa saa 2 mpaka hivi haja.
Yaani hii damu yote ni ya Faida. Yesu Kristo.
Yaani hapa najisikia joto.
Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Natoka pale hajajifungua.
Chude. Sasa mimi nina wazo. Unaona bana? Eh? Mimi ningependelea tujue kila tukio ambayo itapatikana pale hospitalini.
Vizuri sana. Tuelekee hospitali.
Twende
Eh?
Twende hospitalini.
Sasa niko nasikia.
Ah, jitahidi. Jitahidi twende. Twende hospitalini.
Acha hivi. Twende.
Jambo, unaitwa nani?
Aston.
Unaitwa Aston. Kati yenu nani ndio mwanaume mliyemleta?
Ndio huyo hapa.
Ndio wewe. Tayari mke wako amejifungua mtoto mwanaume na yeye mtu mweupe.
Asante sana. Asante.
Asante sana dokta.
Asante sana dokta. Kwa hiyo dokta, naweza muona?
Sawa sawa.
Naweza muona mke wangu?
Kumuona? Kile ni chumba cha wazazi, na maana mule amruhusi mwanaume mwingine mpaka mwanamke.
Iko sawa.
Lakini yuko sawa?
Yuko sawa kabisa.
Asante.
Alijifungua tata tu.
Asante Mungu.
Sawa sawa. Karibuni tena.
Nashukuru sana. Asante.
Today.
Nini? Dume hili hapa. Mama hongera.
Asante.
Hey. Dume. Dume letu hapa.
Vipi?
Asante sana. Uko sawa?
Wako uko sawa?
Lakini afya unasikiaje?
Afadhali.
Uko sawa?
Namshukuru Mungu.
Asante sana. Sasa chai. Utatumia chai? Kwa hiyo sasa Faida, mtoto wewe Mungu tayari ameshatusaidia. Na hapa sasa sijajua huyu mtoto wetu tutampanga jina ya nani.
Sio ndo babake.
Mimi ndo babake. Na hapa si ndo mamake.
Sawa, hata hivyo. Lakini wewe unapaswa utoe jina. Sema ningempanga Faida. Tatizo ni mwanaume.
Asi ni mwanaume.
Sasa
Lakini yani inamaanisha tumpange jina ya Chude.
haina tatizo.
Hivi sasa nilikuwa naona hivi, hata kama wazazi wetu walitubagua sisi, hawakukupenda, hawakunipenda, naona tumpange jina ya babangu mzazi Chizungu.
Haijakuwa tatizo Chudi. Si ni sawa tu.
Asante sana.
Ule si baba yetu.
Ndiyo. Nashukuru Faida.
Yaani tangu leo mtoto anaitwa Chizungu.
Penzi wangu Faida, sigawie hapo. Na waia chai.
Sasa mbona hujaletea basi ya mtoto kumkodishia?
Itakuja na ile ingine mavazi bado haijafika.
Okay, sawa basi. Haraka.
Asante. Faida.
Mwambie wangu namsalimia.
Nakuja, wote watasikia. Asante.
Okay, sawa.
Ba.
Mwanangu mimi.
Leta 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 leta.
Kalia lia.
Mzee mamake hicho. Nasumbua Ah, Chizungu.
Kalia lia, nenda kwa baba.
Chizungu, Chizungu baba.
Nenda kwa baba.
Basi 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 basi. Basi.
Baba kwa baba
Sikia harufu ya baba.
Yeah.
Basi. Basi.
Mamake.
Faida ume wote dume.
Lia lia Chizungu.
Faida. Faida.
Yeah.
Kwa wazazi. Basi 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 basi.
Chizungu huyo. Mamake yuko wapi?
Ametoka hapa nje kidogo, najua anaenda tafuta angalau.
Hayupo hapo Faida.
Yupo hapa. Basi, lakini unaona? Tunafanana
Sasa
mtoto ana nini bwana?
Ni wala kama matembesho.
mtoto kwa mama yake.
Mupe liziba nyonye.
Mama ya mazi.
Mtoeni.
Ai.
Dume.
Chizungu, Chizungu.
Dume na zidume.
Acha bana. Chude. Rafiki yangu leo anaitwa baba. Unaona huyu hapa? Baada ya miaka 3 analisi mali yako. Chuma.
Ushakumaa, si mwanaume huyu?
Ya mwanangu chuma sana. Koma. Baada ya miaka 3 analisi mali yako.
Yaani hapa jinsi kwa.
Unachotakiwa kufanya. Sikiliza Chude, unachotakiwa kufanya wewe.
Ndio.
Kumpa elimu, umtunze.
Sasa rafiki yangu Joseph, umpendi mtoto mwenye ulizaa, umupi elimu, utampa nani na utampenda nani? Huyo hapa ndo mimi.
Chizungu.
Chizungu chizungu.
Maisha kama haya ndio maisha ambayo yanahitajika. Mtu kuwa na mtoto. Hapa tayari una mnara. Una mrisi.
Lakini Joseph, nyinyi ni marafiki zangu za karibu. Sawa? Nakutakia hivi na Asro hapa naye namtakia.
Sijaelewa. Maana yake nini? Kuwa na mtoto. Baba. Hapana. Mdau. Saizi? Ndio. Hapana. Kila watu mlango uko chini kaka.
Ah, chizungu chizungu. Ah, raha sana. Yaani napendeza
Mara mnataniana, unamnunulia biskuit, unamnunulia hii hapa.
Uso wako hapo. Ni kama wa kwangu. Ni kama wa Joseph.
Hapa sasa
Ni kama wewe.
Lakini sasa mali yangu atairisi. Sasa ya kwako. Atarisi na ya kwako. Tuandikiane.
Karibu. Karibu huko.
Ah, iko kwa faida.
Da.
Wangu Chude. Chude. Yes. Kitu ambacho mimi waga nakusihi sana. Unaona? Kwa jinsi unampenda Chizungu, ndio vile vile umpende Faida mama yake.
Unaona? Mimi Faida Chizungu ni kitu hiki kimoja.
kimoja. Ndio Kwa kuwa waga unaweza kuwa unajua leo, lakini hakuna ambaye anajua kesho.
Hakuna. Ya leo sisi binadamu tunajua.
Ndio.
Kesho mwenye anajua ni Muumba mwenyewe.
Hey, kama anajua hilo basi shika sana. Asante.
Naona
Mpe na bamkubwa pale. Mpe mjomba. Mpe anko.
Ah, asante, asante, asante.
Jambo.
Hatujambo baba.
Namuulizia hapa nitamuona mzee Kizungu.
Mzee Kizungu alihamaka hapa zamani baba.
Ha?
Alihamaka, alitokaka hapa kaenda hatujui alihamiaka.
Okay, ninaacha ili gari hapa. Namtafuta tafuta kwanza hapo mitaani, sawa?
Asante.
Samahani kijana.
Inakuaje?
Nitakuulizia tu.
Mimi?
Jambo.
Yeah.
Mimi naitwa Mr. Douglas na ninamtafuta kijana mmoja au mzee mmoja ambaye anaitwa Chizungu. Mtoto wake ni Chude.
Nani?
Chude.
Chude. Chude gani tena?
Si mtoto wa Chizungu, kijana mmoja ambaye anatakataka mambo ya fresher fresher, yani tengeneza nywele zinashuka shuka hivi. Sijui nitampataje huyo kijana, namtafuta sana ndugu yangu. Sijui kama unamjua, unaweza nielekeza.
Samahani, wewe ni polisi au sana?
No, mimi si polisi. Mimi naitwa Douglas. Natokea nje ya nchi.
Kakaangu Chude ambaye mimi namfahamu, sijui kama ndio yeye.
Anaweza kuwa ni huyo, na kuomba unielekeze kwanza nimuone.
Chude rafiki yangu mmoja hivi ambaye ni mrasta waga nafanya naye.
Ya huyo yo, nyele nyele hivi.
Sasa unamjuaje?
Nisaidie rafiki yangu, na mimi ni mtoto wa hapa, hata kama natoka huko mbali. Na Chude namtafuta sana. Nisaidie rafiki yangu.
Kwa kuona mimi nilikuwa naenda kwenye mishimishi zangu huko rafiki yangu, sasa leo niko ovyo.
Nakuomba hata hivyo unaweza kunielekeza bwana.
Sasa tufanye hivi, eh? Kukuelekeza mimi nitakuelekeza. Ila nitakwamba kitu. Unaona? Kwa kuwa nilikuwa naenda sehemu, basi. Acha tufike kwanza kwangu nyumbani, eh? Nipige bafu, yani ninawe. Nifae vazi fresh, nifikishe kwa Chude.
Bila shaka kabisa. Bila shaka, bila shaka.
Mimi nakusaidia tu.
Nakuomba
na vingi fahamu muda huu. Sasa tupige basi. Chude.
Yaani huyo jamaa namtafuta sana.
Sasa isumbue kama ni yeye mimi
Na nina haja naye ni huyo.
Jambo mama, jambo mama. Nakuona mama. Siku nyingi sana.
Yaani mambo yake hapa.
Bana Chude, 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 Chude. Wewe Chude. Joseph.
Bana vipi eh?
La, inakuwaje mwanangu?
Ndio unachida huo sasa. Umeona?
Asro.
Yeah.
Karibu vipi?
Asante. Ah, ndo Chude sasa nyumbani kwangu kwambia. Kama ndio mimi sasa sijui. Lakini huyu ndo Chude ambayo tunaye hapa ndani. Rafiki yangu sana kabisa. Anaitwa Chude kama ndio sasa sijui kabisa. Yeah.
Chude.
Ah.
Mimi ni Douglas.
Douglas.
Rafiki yangu.
Jamaa. Upo?
Yaani siamini macho yangu. Yaani chuchu.
Douglas! Douglas! Tangu lini mwanangu?
Miaka rudi miaka nenda, tangu niende kule mzee mpaka hivi sasa. Ha? Yaani nilikuwa nikifikiria tu siku gani itafika tena Uvira. Ah, rafiki yangu.
Douglas, unajua yani mimi hapa siamini.
Kabisa.
Tumeonana tena.
Ni mimi, ni mimi, ni mimi.
Asante Mungu.
Ni mimi kabisa Douglas yule ambaye umenizoea tangu zamani ndio mimi tena.
Ulienda sawa?
Ah, sawa kabisa, tumefika salama, kila kitu kilikuwa sawa.
Kweli kabisa naona uko sawa. Karibu sana eh?
Lakini yani wewe mpaka maisha yale ya zamani mpaka sasa ni haya haya tu.
Hali ndio hivyo ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Haina noma, haina noma kawaida bana.
Nashukuru kabisa, nashukuru. Yaani huyu ndo nilikuwa natafuta.
Ambo.
Yes.
Safi sana.
Sijui nikupe nini lakini najua kuna siku fulani nitakufikisha na
Sasa Astro, biashara uliachia nani kule?
Mwanangu utaweza bana, nimefunga rafiki yangu, nimefunga kabisa.
Umefunga?
Amelia sana huyo msimuoni.
Chude.
Yaani mwanangu ni kama Mungu vile ukutana na jamaa.
Ah, sijui.
Lakini ningeombeni mnishindikize twende sote tuchukue gari ndo tuingie hapa tuongee mengi zaidi.
Eh?
Yes.
Douglas!
Basi Chude mimi acha nibane mlango basi. Eh?
Dume!
Na bana tu mlango mara moja.
Ah! Umekuja na gari?
Fanyaje bwana, kule naishi ni magari, hapana gari. Ninazo gari nyingi sana.
Kweli eh?
Kama kawaida ninazo gari nyingi sana kabisa.
Asante. Karibu tena rafiki yangu. Karibu sana.
Nashukuru sana. Nashukuru kabisa, nashukuru tena sana.
Hapa hivi huyu hapa ndio mke wangu. Anaitwa Faida na mtoto wa kwangu huyo anaitwa naye Chizungu vile vile. Na huyu hapa ni rafiki yangu Joseph.
Mr. Joseph, wow.
Asante sana, asante sana. Hapa ndo kwetu. Tunaishi hapa na watu wote wenye nimekutajia.
Yaani hapa ni kwako, hapa ni kwako.
Ah, mimi? Hapana, hapa sio kwangu. Najua hapa ni kwa rafiki yangu Joseph.
Ah, ni kwa kijana. Umefanya vizuri sana, yani kukaa na rafiki yangu kipenzi. Ya, huyu ni rafiki yangu kipenzi. Na ninajua kupitia yeye hata na wewe unaweza kufanikiwa sana. Ya, nafurahi sana. Asante sana. Madam, nashukuru kufahamu na kumjua mtoto wetu Chizungu. Vizuri sana. Kweli mimi naitwa Douglas. Kwa hiyo ningewaomba mnisamee kidogo niongee na rafiki yangu.
Haina matatizo, haina matatizo.
Chude, Chude, Chude.
Mbona furahi?
Hamna, si unajua tumempata mgeni na natakiwa unapompata mgeni, nyumba isiyopokea wageni sio nyumba.
Lakini rafiki yangu mpaka hivi yani umenichanganya kidogo. Umeniambia eti hapo unaishi wewe, mke wako na rafiki yako. Kivipi sasa ndani ya ule mlango mmoja unaishi wewe, mke wako na rafiki yako? Kivipi?
Unajua Douglas, tangu ile wakati uliweza toka, maisha yangu iliendelea kuwa mabaya. Na ule niliweza kuonesha pale ndo mke wangu na ule niliweza kuonesha ndo mtoto wangu. Kwa hiyo wakati sasa mimi na yule mwanadada pale, yule mke wangu tuliweza pendana naye, wazazi wangu hawakunikubalia tuendelee kuishi naye. Lakini basi ule rafiki yangu pale Joseph Kaweza nikubalie nikuje na mke wangu hadi pale kwake, na alikuwa ngali na ujauzito, amejifungua, tuko naye pale, mtoto anafikiwa mwile kiwango, anafikia mwile tuko naye, yaani ni rafiki yangu naye wa karibu sana.
Kweli kweli ni rafiki yako wa karibu sana, lakini kwa haya maisha ambayo mnaishi, kwangu mimi hayajanifurahisha, na nina msaada fulani ambao nataka nikupatie. Sijui rafiki yangu kama utakuwa tayari kupokea.
Msaada huu
Ya kwa kukomboa familia yako, ningetaka nisafiri na wewe mpaka Kanada, kwa sababu kule nitafanya yani kila litakalowezekana upate kazi nzuri na utasaidia familia.
yaani nitoke hapa kwetu Uvira twende mimi nawe Kanada.
Mpaka Kanada kama utanikubalia.
Nashukuru kwa hiyo msaada, ila sitoweza sababu mke wangu yuko pale, nampenda sana, na mtoto yuko pale, sitaweza kujitenga na familia kiukweli, sitaweza, ila nashukuru.
Najua kwamba sio kujitenga na familia yako, lakini wakati utakuwa uko kule utafanyikiwa zaidi, hata kuchukua familia yako na kuibeba kule itakuwa rahisi sana.
Mimi najua Douglas. Kiukweli kwa hiyo nimeshukuru kwa hiyo msaada, ila sitoweza sababu mke wangu kipenzi pa aliweza chukulia maisha yangu, aliweza yavumilia yote, na nikisema nitoke hapa kwetu Uvira kwenda Kanada, najua hatakuwa akifurahi zaidi.
Okay. Kwa hiyo ningekuomba mengi zaidi tutaongea, kwa sababu muda fulani nitakuja kukuchukua, unafika mahali ambapo na mimi naishi, sawa?
Ndiyo.
Na pale tutaongea mengi zaidi, ila nashukuru sana kwa sababu unaona kwamba lile ambalo mimi nakwambia halikuingii vizuri. Nina msaada mwingine, sawa?
Ndiyo.
Kwa sababu mimi kokote kule yani kazi ikinituma fasi fulani na pale, yani ni kila wakati wananinunulia nyumba ya kwangu ya kuishi kwa muda fulani ambao ndamaliza pale, na ile nyumba inabaki ya kwangu, sawa? Kwa hiyo ningetaka tutoke mimi na wewe nikuoneshe ile nyumba, kisha nitakukabidhi uishi wewe na mtoto wako na mke wako, sawa?
Nashukuru sana. Nashukuru sana rafiki yangu Douglas. Asante.
Karibuni.
Asante. Asante sana.
Karibu kaka. Jisikie. Karibuni tena. Chude, kama nilivyokuambia inabidi nitimize kile nilichokiongea, sawa?
Ndiyo.
Na nilitaka nikwambie kwamba hii nyumba ninakuachia uishi hapa kama kwako na ujisikie huru kabisa, kwa sababu hakuna mtu yeyote ule ambaye anaweza kukuuliza kitu kwa ajili ya nyumba, sawa? Nyumba yenyewe ni yangu, sawa? Na ninakuachia kwa muda wote ule ambao mimi nitatoka hapa. Jisikie huru.
Nashukuru sana Douglas. Asante sana. Ubarikiwe.
Unajua haya ni madogo tu, lakini ungeitika kile ambacho nilikwambia, najua kwamba maisha yako yangebadilika sana kuzidia hii.
Hata mimi nashukuru sana. Na uendelee kuwa na moyo wa hivi Douglas.
Tena tatizo na usio na shaka lolote, kwa sababu najua hata kile mimi nilichokipata ni kwa sababu nipa mawazo mazuri, ukanishauria sawa, na ndio maana na siwezi kukuacha uteseke kamwe, sawa? Na kuaidia kwamba hata nikienda naweza kufanyia vitu vingi sana ambavyo vitakufurahisha na vitakutoa katika maisha ya zamani uwe na maisha ya sasa. Isikie. Kinachobaki ni kusimama tuchunguze mazingira, sawa? Kama nilivyokuambia, unajua lengo langu zaidi nilikuwa nataka twende sote, sawa? Ufike kule na uanze maisha yako mapya. Hilo ndo lilikuwa lengo zaidi. Lakini vile kwako uliona huwezi kuacha familia yako, haina tatizo.
Na nyumba yenyewe nimeshakukabidhi.
Nashukuru sana.
Lakini niliona kwamba nyumba haitakufalia kitu kwa sababu huwezi kula hii nyumba. Sawa? Hii nyumba haitavalisha mke wako nguo hata siku moja. Ikabidi niandae kiwango fulani cha pesa ili kikusaidie kwa muda mfupi huu nitakapokwenda. Sawa?
Nashukuru tena sana.
Lakini nakuahidia, sawa? Kisha mwezi huu mmoja tu nitakutumia makuta ambazo zitakusaidia wewe kufungua kampuni nzuri na kuishi kama binadamu wengine. Yaani uwe mtu wa raha kama watu wengine. Kweli hiyo itakusaidia.
Asante.
Nilijua kwamba hilo ukilipata kweli utachangamka sana. Lakini si
Douglas, rafiki yangu Douglas, nashukuru sana.
no. Singekuomba nipige mimi magoti kwa sababu ni Mwenyezi Mungu ndo amefanya hivi.
Nakuwa kama vile nachanganyikiwa. Rafiki yangu Douglas.
Unajua hata na mimi kule nikikuwa nakaa, yani nikianza kupanga fikra zangu, nakutana kweli wewe ni mtu muhimu sana kwangu, kwa sababu ulinipa shauri nzuri na zile shauri mpaka sasa ndo natembelea.
Lakini rafiki yangu Douglas, sijui niweze kukusifu je. Na kuhusu kazi zote zenye uko unafanya, Mungu aendelee kukupa mwanga na aendelee kukuzidishia.
Hapo ndo nasema neno Mungu aendelee, lakini usinishukuru, mshukuru Mwenyezi kama nimekupa hiki kijumba hiki, kwa sababu Mungu ameshanipatia kitu fulani. Sawa?
Ndiyo kaka.
Nakuomba jisikie huru, hapa ni kwako.
Asante.
Sawa? Rafiki yangu, nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo.
Kesho au kesho yake mimi nitaondoka,
Safari njema.
na kuomba tu kitu kimoja, ni maombi kwa Mungu.
Ndiyo.
Nifike salama ili na mimi nitimize ahadi yangu kwako.
Asante, na sisi huku tutabaki kuombeana. Ndaomba sana, na kwa kuondoka kesho tunaweza kushindiki. Ile bubu pale zinabaki ngapi?
Hizi hapa. Moja, mbili, tatu na tatu zingine na ziko umebaki sita.
6. Hizi shati hapa unaweza kumbuka ushausha ngapi?
Hizi hapa. Ya. Hizi shawisha tayari 12.
12, yani mzee.
Ya.
Si. Sasa vitu gani unaona wanashughulikia zaidi?
Yaani kwa sana unaona hizi kanzu hapa.
Kanzu.
Hizi hapa. Hizi wanazipenda sana, ndio zinaingia na kishi. Hizi zinabaki ni mbili. Na hii hapa na nyingine moja huko ndani.
Kanzu. Nikumbushe, hii kanzu hapa wako wanaita nini vile?
Ah, kwa nenda toka kanzu semple.
Kanzu sana.
Roho sana.
Rose.
Unajua nini Chude?
Ndiyo.
Ukipanda tena Kampala, unaona huu viatu hapa? Huu hapa. Yaani unaupenda sana.
Ah.
Hiyo viatu unaupenda sana. Maana unaisha.
Na huko
Yaani unabaki hivi huu tu kisi unauona.
unabaki duzeni ngapi? Na kitu kingine nilikuwa nafikiria, hii safari sitobidi zaidi Kampala. Naona hizi siku ndaenda kwanza Dubai.
Ah.
Ndiyo.
Inawezekana sawa.
Sababu kuna mtu mwenye amenionyesha zile bubu pale na ile kanzu pale na hii hapa. Dubai ziko na bei nzuri.
Ah. Kwa kweli inaweza kuwa vizuri.
Odi. Jamani wa hapa.
Ah, karibu.
Watoto hapa unaipata hii? Hii safi. Mangoto za kisasa, kuna hizi hapa, kuna kama hizi za kina mama, kuna hizi za baba yao.
Hii za vijana.
Ah, sana unajua nyinyi kama kwa mama zetu kuna hizi hapa zinawafaa sana.
Sasa kama hii nguo bei rahisi.
Hii hapa. Ah, hii hapa ni dola 15, $15.
Baba. Sasa mimi sina hiyo.
Dola 15. Sasa ngapi?
Nina nani?
Ah, kwa dola 8 hii mama, yani huwezi kupata. Yaani huwezi kabisa. Kidogo nikikushushia ni dola 14 na nusu.
Hapana baba. Angalia kwanza kitu nitakavyonishishia bei. Mimi naipenda hii.
Ah, hii ndio ni nzuri. Sasa kwa dola 8 kwa kweli duka zote Uvira huwezi kupata hii nguo kwa dola 8. Dola 14 basi kama unataka kununua.
Basi mimi naongeza moja pale chini. Inakuwa 9.
Dola 9. Ah, sasa mama, unasema dola 9 hapo. Nisubiri kidogo nakuja sasa hivi, okay?
Haya.
Nisubiri kidogo. Chude.
Yes.
Kuna mteja alifika pale nje, yuko pale nje. Kuna zile robe zile ndefu zile za wamama zile. Mimi nimwambia dola 15. Anadai kwamba anataka yenyewe kwa dola 9, anang'ang'ania kabisa dola 9. Ndio nikaona vyema nije nikuulize kwanza kama inawezekana.
Nilikuwa nataka hii.
Hii hapa. Samani kwanza. Shangazi?
Baba, ni wewe?
Karibu sana shangazi.
Asante.
Karibu hapa duka letu hili, na kuhusu hii kanzu hapa, karibu ndani.
Baba, niko kuja kuuliza tu bei tu hiyo.
Karibu ndani shangazi.
Nimeshakaribia lakini nilikuwa nauliza tu hii nguo bei.
Kuhusu hii utapata kwa bure. Nikubalie hivyo shangazi, karibu kwanza. Joseph, njoo na shangazi.
Na shangazi.
Karibu sana shangazi. Hili hapa ndo duka letu. Unajua kuko miaka mingi hatuonani, na mwile miaka mingi Mungu ametusaidia tumekuwa na duka hapa, lakini kuhusu lile kanzu pale iko letea shangazi zile kanzu yenye alikuwa anaulizia pale nje, niletee hayo na mfuko iko hapo mtilie. Tunashukuru sana shangazi.
Nashukuru baba.
Asante. Kitu kingine shangazi, najua Mungu ajisaidia, mwijuma itaanza hapa, tunaweza kuja kuwatembelea mimi na mke wangu, na tayari nimeshakuwa na mtoto.
Karibuni baba, karibuni.
Asante.
Sawa, nashukuru.
Ndiyo.
Haya, mimi naondoka eh.
Asante shangazi.
Sawa.
Salamu kwa baba na mama pia.
Sawa. Haya.
Asante. Joseph, unamfahamia huyo?
Ah.
Huyu hapa ndo shangazi yake sasa na Faida.
Eh?
Kweli kabisa.
Kweli?
Ndo shangazi yake na mpenzi na mke wangu Mama Chizungu Faida.
Kweli milima ikutane, binadamu wanakutana.
Ndiyo.
Eh. Ah, bana. Samahani kidogo.
Nifanyizie hivi? Andika lile kanzo kama nimeuziwa.
Ah.
Ndiyo. Kuhusu mwile ingine bubuda, utakoshe kama nayo tayari imenunuliwa. Sawa? Wewe.
I say, wakati mwingine yeye viboko sana.
Sasa tunacheka nini?
Wewe ulikuwa unakataa kwa sababu utaenda. Ulienda kwa sababu gani?
Samani kwanza Jose.
Eh.
Hivi mpenzi wangu, mtoto yuko wapi?
Analala, ni maamsho.
Hapana. Mwache apumzike. Na nimekumbuka jana pale dukani shangazi amekuja. Amekuja akaulizia vitu, akauliza uliza vitu, nikaenda gundua huyu hapa shangazi. Na kwa hiyo sasa usishangae kuyaleta maamuzi haraka. Sababu hapa kesho moja kwa moja tunatoka kutembelea familia yako hapa.
Mimi kuna nichanganya. Shangazi, kesho tunaenda tembea. Sasa hapo sikuelewi.
Mpenzi wangu, kwa nini ushindwe kuelewa? Nimeongea ni shangazi.
Huyu shangazi tu huyu.
Shangazi amenikumbusha familia ya kwako. Na ndo maana kesho tunatoka tunatembelea familia ya kwako.
Unajua Chude, kwa kweli acha niseme kwanza asante kwa kilichotokea pale jana. Kwanza mimi nilikuwa simfahamu shangazi ni nani, na nilikuwa sifikiri kama ipo siku ningekuja kukutana na shangazi. Faida huwezi kuamini. Jana tulikutana na shangazi, shangazi mwenyewe kabisa ndo alifika pale. Idea ambayo umechukua wewe ya kwenda kutembelea familia ya Kona Faida ni idea nzuri. Nilikuwa naomba kitu kimoja. Nitakapotoka huko moja kwa moja fungeni safari ya kwenda nyumbani kwenu sasa wewe. Mimi na imani kwamba hilo litakuwa ni jambo la maana na la busara pia. Familia zote mbili zinatakiwa zielewe kwa sasa mnaishi vipi. Mwanipata ndugu yangu?
Asante sana rafiki yangu.
Mnatakiwa mlitendee kazi hilo jambo hili.
Kwa hiyo sasa kungali neno kwa mpenzi wangu, naweza kumuuliza hii neno. Hivyo tumepanga hivyo, Faida inaenda sawa haiendi sawa?
Hivi unafikiriaje tukienda kumuona? Mimi namuogopa hata baba kweli.
Unajua Chude, ni kweli anaweza kawa na haki ya kuongea hivyo. Ila mtaishi hivi mpaka lini? Inatakiwa familia zenu zipate hizi taarifa, zijue kwa sasa mnaishi vipi. Ni afadhali mfike, kama watu wafukuza, kama watu wafukuza, imradi mmefika. Na wale ni wazazi, mzazi hata unaweza kumnyia kwenye kiganja chake cha mkono, hawezi akakikata kiganja, atakiosha na maji na huo huo mkono anautumia kwa kula chakula. Ningewaomba ndugu zangu, nendeni.
Mimi nimekusikia, tutafanyia kazi, si ndio?
Ndio,
Vizuri sana.
najua sisi ni watoto. Na mtoto mbele ya baba, ukijikuta uliweza fanya kosa mbele ya baba, unaweza fika na unamuomba baba, unamuomba mama msamaha na wanakusamehe sababu ni wazazi.
Yeah. Ndio.
Ndio.
Najua watatuelewa.
Yeah.
Mimi naona nishapumzika hapa kunyumba siku nyingi. Nataka na mimi nachunguza sasa nianze kuwa natoka. Auntie.
Sikatali. Mimi miaka yako haikubali tena wewe kutoka toka.
Maanake natembea na mguu.
Ikala kama ile voiture uko nayo. Ile safari ya kwenda kwenda sema unakuwa nasema na mimi aanze kama kwa vile modèle ya commerce.
Sikuchunga akili.
No, no.
Ah.
Mwanamke ni wa kuheshimiwa mwikala kwa nyumba. Yaani bafami commerçant biko na mambo mengi eh. Au yote.
Faida, ba faida.
Eh.
Akili zitapotelea mwa hii nyumba. Kweli sikosi kitu, lakini kwa penda na mimi kwa natembea kusudi akili ziendelee koma.
Akili mwenye kutembea ndio banaongezaga akili yae. Si wanaleta akili ya ukimwi ndio wanalitaka. Unasikia nikwambie? Baby kwa banaenda. Unasikia?
Ah.
Ndio mimi tunakwambia. Usilete nikasema sema bafanye commerce ndio wanatafanya.
Mama, nilikuwa na besoin ya franga kidogo pour que nitoke pour le moment.
Unasema
Nilikuwa na besoin ya franga.
hakuna franka.
Oui? Entrez.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Karibu. Oh ya venez baba.
Haya.
Venez.
Karibu sana. Jambo baba. Karibu baba, karibu baba.
Bon, msione gisi niwakaribisha kwa furaha. Eh? Lakini mnafata nini hapa kwangu?
Mzee, najua kutokuonekana ya furaha kati yetu haupo, hatupo na sisi hatuwezi kuwa na furaha ndani ya mioyo yetu. Najua Faida Siku nyingi hayupo hapa, lakini mimi ndo niko na Faida. Ndio maana kama umetuona hapa, sisi ni watoto, tumekuja kwanza hapa kuomba msamaha, sababu Faida aliwezaga toka hapa bila kukutaarifu. Faida hakuweza laga jamaa, lakini huyo kijana mwenye unaona hapa ni mtoto wetu sisi na Faida, ni mjukuu wako hapa, ndio mtoto Mungu ameshatubariki huyo mwenye kuwa hapa.
Sawa? Nasikia kilio chenu, nasikia msamaha wenu. Mimi kama vile mzazi, unajua kama hakuna lisilo tengemana, ila najua makosa yenu. Kwanza nilibakia mbaya sana katika hii nyumba, mimi na mama yenu hatukuwa tunaelewana. Nitoroka kaishi huko miaka na miaka, habari zina tukuwa nazo. Mtoto akuwavyo ndio alelewavyo. Basi ingieni nyumbani,
Ni
karibuni tena.
tunashukuru mzee.
Mamangu nafurahi sana kuona hii siku zote mama sikuwa na amani na miaka 2 yote miaka 3 sikuona. Sina amani mama, nafurahi sana. Huyu bwanangu naniletea jina lake nani mama?
Nake Chizungu.
Karibu baba Chizungu. Kuya babangu, kuya bwanangu, kuya. Naniletea bwana mama, karibu, karibu Chizungu. Au mpwa yako.
Baba na mama, mimi nashukuru sana. Sikuwa tegemea mimi nikifika hapa kama mtanipokea hivi. Mimi kivyangu nilikuwa nadhani labda mtanipiga, mfukuze, lakini nakuta ni tofauti na hivi. Nasema asante sana tena mamangu na babangu pia.
Na sisi tunashukuru.
Baba, humu tulikuja na koti ya kwako, kilato cha kwako, kitenge cha mama na kiatu cha mama. Kiukweli mzee, hiyo ni zawadi ya msamaha. Najua nilienda kinyume na mapenzi yako, lakini na mimi nimeshukuru kutukaribisha, kutupokea na furaha na vile umeweza kutusamehe. Nashukuru mzee.
Tunashukuru kwa zawadi uliyotuletea. Muwe watulivu na kumbuke sisi tunakuwa watu wazee, mjenge maisha yenu vizuri, sababu wakati ni wakati, yametimilika, hakuna kisi ya kufanya tena.
Bo, nashukuru sana hata na mimi kuwaona tena hapa nyumbani. Paske kuna kitu ambacho nilikuwa najihisi na mie upweke sana nisimuone dada yangu, lakini kwa mara tena namuona nafurahi sana. Na kwa hiyo papa, malgré que tuongea vya mingi, mais tusisahau kama mimi nilikuwa na mpango wangu wa kutoka, hata kama dada walifika kama kwa kidogo tu, unaweza kunipatie tembee kidogo. Bo, dada karibu sana.
Asante. Yaani tabia yako bado yaiacha tu.
Wewe na bado sitoacha mpaka nihakikishe naoa ndio ndaacha tabia za hivyo.
Chude, Chude, Chude. Yaani mwanangu huwezi kuamini kama wewe ndio unaweza kuwa unanificha mambo fulani fulani. Taarifa ambazo nimezipata kwamba jana ulikuwa ukweni, ulikuwa sehemu husika. Vipi maendeleo kule sasa?
Kweli jana tumeenda. Bahati yetu nzuri tumemkuta baba mkwe, tumemkuta mama mkwe.
Okay.
Na bofere naye tukamkuta pale.
Vizuri sana.
Sisi hatukuwa tunaamini kama tutapokelewa, lakini wanatupokea shangwe kubwa na vigelegele.
Sasa Nilikuwa nataka nijue kwa sababu mtihani wa kwanza mmemaliza.
Ndio.
Vipi mtihani wa pili kuhusu sasa kwenda nyumbani kwenu? Mnapanga lini kwenda kwenu?
Kiukweli kuhusu hii mtihani ya kwanza ndo yani mimi sikukuwa na mimi. Lakini hivi tumemaliza wa kwanza hapa.
Okay.
Wa pili tutaweza. Wa pili tutaweza. Kweli kabisa tutaweza.
Ila sikiliza sasa, kwa huu mtihani wa pili, naomba mtakapoenda nyumbani kwenu usiache kunitaarifu, niambie.
Tutaenda pamoja sababu mimi nimeshaona na nimeshatambua. Mungu yuko anatusaidia kila ukicha. Huwezi amini. Angalia maisha yetu tunakuwa tunaishi.
Lakini kweli ni maisha mazuri, tunaishi vizuri, tunajiachia. Ila tumshukuru Mungu Bwana kwa kila jambo.
Na usisahau kule tuliweza papitia. Sababu tunajua penye tumepitia, lakini penye tunaenda kaka, hatujapajua.
Ila vipi, mnakuona uko peke yako, Faida hayupo?
Faida wametoka na Chizungu.
Ah, ametoka na Chizungu.
Najua wameenda kutafutia ya kula, lakini najua muda kidogo tu watakuwa hapa.
Ah. Poa mwanangu, mimi niko ndani najisomea somea. Kuna kitabu nilinunua mwanangu. Kitabu kina hadithi nzuri, nikimaliza kukisoma tu nitakuletea.
Asante. Na usisahau kesho ile kazi yenye utaenda fanya pale.
Ah, kazi tena mwanangu. Tunaishi kwa ajili ya kazi. Mimi niko ndani najisomea.
Tuko pamoja. Asante. Na mimi namsubiria Faida.
Kaka za siku.
Salamu.
Ukutuhewa.
Miaka mingi.
Mshakaza mpaka kibebe. Bebe, kuya kwa baba.
Shangazi yako amepata shangazi.
Kuya baba. Baba.
Ah.
Jema. Habari.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Mimi maisha ni mweko sawa kaka.
Sasa baba yuko wapi?
Baba alitoka, lakini kwa paka karibu tu.
Mama naye.
Mama alienda kusoko, tunajua leo ni siku ya soko ya runingu, njo kwenye alienda.
Oh.
Mama tu angali anaenda Rubini.
Yeah, anaweza acha.
Mpaka leo.
Hawezi acha, sasa kaja maisha yetu.
Miaka mingi. Hivi mnanikumbuka hivi sina kuwaga na wakumbuka?
Sana, sasa vile mie. Nilikuwa kusikia lala nikasema kaka, niko nawaza kisi nalala bila kuona.
Yaani ukanilota leo leo na nikakuja leo leo. Ungali unamkumbuka?
Ah, namkumbuka nimsahau tena.
Pale ile siku.
Mm.
Ah, sasa mzee hayuko mbali.
Ah, iko mbali kwa topa karibu.
Ah.
Nende mwita.
Pale kwenye walikuwa wanachezea maludo pale.
Pale pale sasa tena acha. Hivi na kisoro kiliongezekaga.
Hajaachaga tu. Kweli. Yule mzee. Titie kwanza haya.
Baba, acha kwa
Mnaweza enda tu, enda tu naye. Enda tu naye. Mtakuja.
kaka.
Kizungu.
Mm. Nakumbuka. Nakosa ukweni tena nitapasahau.
Mzee naye bwana. Zanzibar hapa inatoka.
Lazima utengeneze sasa.
Ukiniruhusu nitatengeneza.
Ah, nitakwambia usimtengenezee baba.
Ah.
Hapana, ni faida yetu sisi na yeye.
Ile siku niko mgonjwa, kilango hapa.
Ah, nakumbuka vitu vya zamani huko.
Kilango hapa.
Mm. Sikia mume wangu, nilikuwa nataka nini? Sio kama hii sehemu tena ipendezi. Mm. Mm. Lazima watengenezee cheta sima unapaka nini.
Kiwanza kinatosha, iko na kiwanza kikubwa. Inabidi tu kubomoa yote, kuangusha chini. Si unaona imeshachoka. Na vile ishachoka inaangushiwa chini, tuna ha?
Ndio. Wow, baba anakuja. Lakini anapendeza eh?
Wanazeeka. Yeah. Karibu mzee.
Starehe.
Karibu.
Karibu.
Starehe. Mjambo.
Hatujambo.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Karibu baba.
Karibuni.
Asante.
Babu. Babu huyu babu.
Ah, baba za siku.
Kiukweli mzee, kukaa mimi mwenyewe kule, kukaa mimi mwenyewe na familia yangu, nilijisikia kiukweli moyo haunipi. Hii miaka yote hatuko pamoja. Tulikuwa tuko na mama hapa, mpenzi wangu, mke wangu na mtoto yule yuko pale, lakini nilisikia kabisa sitosheki. Na kama nimefika hapa najua nilikukosea. Nimekuja hapa tena kama vile mtoto, nakuja hizi goti zangu mbili nazipiga chini, nakuja kukuomba msamaha. Na hii miaka yote hatuko pamoja, Mungu alikia nisaidie. Tulikaa na huyu mama na tayari ameshajifungua mtoto, ndo huyo hapa.
Na kwa upendo wenye nilikuwa nao na wewe hapa sikushita. Najua jina ya kwako Chizungu, na yeye tumeamua mimi na mke wangu tukampanga jina ya Chizungu. Yaani ni Chizungu mwenzako.
Nafurahi sana. Asante sana.
Asante mzee. Sasa mzee, sijui kama ile makosa yote tuliweza kutendea, kama utajisikia kutusamehe, utusamehe mzee wetu.
Nimefurahi sana jinsi mmefika hapa nyumbani kwangu kuja kuniomba msamaha. Nimekubali sana, hasa zaidi nimependelea kwa jinsi mmeniletea rafiki yangu huyu anaitwa kwa jina langu Mzee Kizungu.
Ndiyo.
Nimependelea sana na inaonekana muhimu kuwa wewe ni mtoto mzuri, umejirudisha nafasi yako kwa kuja kuomba msamaha na jinsi umeniletea huyu rafiki yangu pamoja na mama.
Asante.
Ndio, ninakusamehe kabisa.
Asante mzee.
Tunashukuru sana.
Tunashukuru baba. Asante.
Nikusamehe sana.
Tunashukuru mzee wetu.
Samehe kabisa.
Tunashukuru sana.
Na jina yake hapa anakuwaga anaitwa Faida.
Ndio mama Faida sasa.
Kuhusu baba yake yeye, najua hivi tutaunganisha familia zote mbili kuhusu yeye hapa, sababu sisi hapa ni watoto.
Hapo ni sawa, nafurahi sana sababu pale utaka kupita vibaya.
Ndiyo mzee wetu, asante.
Asante sana kabisa.
Ndiyo.
Ndio utu.
Lakini mama.
Ile mama, hata kama mama iko sababu tumemkuta, najua Jumapili tunaweza fika tena hapa hivi tumemkuta mzee. Mzee, utamwambia mama Jumapili asiende Runingu, tutafika tena hapa.
Na ndio.
Lakini hii zawadi hapa ya kwako hii, ako viatu, muko vitu vingi vingi, makarvant, machoset vitakuwa vinakusaidia kuvaa. Na kuhusu ile estoma, sijui kama ingali na kutatiza zaidi.
Ndio kingana tatizo. Unajua maisha hapa kwetu Kasenga ni kulima tu. Gisi ninakuona hapa.
Najua ndaleta mwenye atakutunza ile estoma.
Asante sana kabisa.
Ndiyo.
Na hivi hapa.
Ile zawadi ya mama.
Ndio sasa vinabana.
Zawadi ya mama, zawadi ya mama. Zawadi ya mama hii hapa. Sawa.
Nzuri. Zote mbili kaka.
Mama utampa mbili na wewe unakamata hii.
Wow!
Hiyo mama.
Itanipendeza kaka.
Ndio hivyo.
Ndashone mkanzu.
Asante. Ndiyo.
Dema, nashukuru.
Usijali.
Mungu awabariki.
Asante.
Nenda kwanza weka.
Ndiyo. Kamata. Umtilie mzee mwele chumbani.
Sawa.
Ndiyo. Ndio vile mzee, tunashukuru. Hatuna mengi ya kuongea, lakini najua Jumapili tena dimanche tutakuwa hapa. Najua kutakuwa mama na utamuonesha ile siku asiende sokoni Runingu. Ndio hivyo mzee.
Ndio, nitamwelezea vizuri, nimesikia vizuri.